Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na ex wa Hamisa Mobetto Kevin Sowax. Siku ya jana Kevin Sowax alikuwa na wajibu mashabiki zake kwenye Insta story. Mashabiki walikuwa wakimuuliza kichochote basi anawajibu na watu wengi walikuwa wanamwambia kuhusiana na ishu ya Hamisa Mobetto. Ndio unaona hapa watu wengi wanamwambia bwana brother. Kuna wengine ambao wanamwambia ni kama wanamkejeli kwamba bwana vipi leo ni Hamisa anaolewa, jamaa anajibu. Lakini pia kuna wale ambao wanamwambia kwamba usioneshe kwamba umeumizwa moyo wako. Jamaa akawa pia anawajibu. Wengine wakawa wanamkejeli wanamwambia vipi bwana umemiss ex wako, lakini jamaa akawa anasema hapana. Unapotoka sehemu hakikisha haurudi, hauangalii nyuma. Ukiondoka ondoka. Kurudirudi utarudia mengine. Sasa wacha nikusomea hapa. Kuna huyu wa kwanza ameanza kwa kumwambia kwamba it's Hamisa wedding. It's Hamisa wedding. Maana yake anamwambia kwamba leo vipi, leo ni siku ya Hamisa kuolewa. Leo ni harusi ya Hamisa. Kevin Sowax akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba yep, I'm so happy she deserves. Kwamba jamaa anasema yuko happy, hana shida kabisa, ana furaha na anastahili Hamisa hicho ambacho kafanyiwa na Aziz Ki, anastahili kuolewa. Huyu akaja akasema kwamba imagine mme wangu hajaweza kunipa chochote siku ya Valentine Day, hata ile kisi tu. Sasa Kevin Sowax akaja akamwambia kwamba wewe vipi umempa chochote even a kiss? Yes, so Kevin Sowax amemwambia huyu aliyesema kwamba imagine mme wangu hajanipa chochote hata kisi. Sasa Kevin Sowax yeye pia amemwambia kwamba vipi wewe umempa chochote? Did you give him something even a kiss? Umempa wewe chochote hata hiyo kiss ambayo unaiongelea wewe hujapewa? Huyu akaja akasema kwamba send me roses, I'm heartbroken. Sasa Kevin Sowax akaja akasema me roses, oh no. Anasema no more roses now. Anasema I'm tired please. So huyo ni Kevin Sowax. Huyu hapa anasema amemwambia Kevin Sowax, bwana hebu nitumie roses kwa sababu niko heartbroken. Sasa Kevin Sowax akaja akamwambia mimi roses, oh no. Anasema no more roses now, I'm tired please. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba bees, anasema bees with my ball. Kevin Sowax akaja akasema hope you enjoyed, love is beautiful. By the way hapa issue ilikuwa ni how was your Valentine Day, kwamba vipi ilikuwaje siku ya Valentine Day yako. Sasa kila mmoja hapa akawa anaongea ya kwake. Kama huyu hapa anasema nilikuwa busy mimi na my boy, mpenzi wangu, na Kevin akaja akamwambia kwamba natumaini ulienjoy, love is beautiful. Huyu akaja akasema kwamba can I be your girlfriend? Kevin Sowax akaja akasema no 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 more girlfriend please. I take a kwamba anasema I take a break with my love. Anasema I'm too emotional. Huyu akaja akasema yo, I'm single Promax. Kevin Sowax akaja akasema, akacheka alafu akasema nice one. Huyu akasema pia kwamba I can say good because I see you Thailand. Manake huyu hapa anasema Valentine Day yake ilikuwa safi cause alimuona Kevin Sowax Thailand. Ambako Kevin Sowax akaja akasema Thailand one of the best country ever. Huyu akasema pia kwamba why are you single? Kevin Sowax akaja akacheka tu. Huyu akasema pia kwamba I love you Kevin and welcome to Tanzania again. Kevin Sowax akaja akasema kwamba Anasemaje? Nadhani ni wewe ndo mtu pekee ambaye unataka mimi nije Tanzania kwa mara nyingine tena. Anasema asante sana kwa kunionyesha upendo. Anasema nitakuja tena kwa mara nyingine. Nice country, nice people. Naona bwana. So huyu hapa Kevin anasema huyu ndo mtu pekee ambaye anamtaka Kevin arudi Tanzania kwa sababu wengine wote hawamtaki. Na anasema kwamba thank you for showing love. Anasema mimi nitakuja tena. Nice country, nice people. Huyu akaja akasema kwamba can you send me some money brother? Kevin Swax akaja akamwambia M-Pesa, kutumia M-Pesa ama. Huyu akasema pia kwamba nasemaje, bad no love no gift. So anasema Valentine yake huyu jamaa yeye ilikuwa mbaya cause no love no gift. Anasema kwamba ilikuwa ni stress tu. Kevin Swax akaja akamwambia kwamba pray before you overthink. Huyu akaja akasema pia kwamba don't show people that you are heartbroken, kwamba usioneshe watu Kevin, usioneshe watu kwamba umeumizwa rohoni. Kevin Swax akaja akamwambia kwamba do I look like, kwamba mimi naonekana kama ni heartbroken. Huyu akaja akasema pia kwamba usijali brother, anasema your day is coming. Anasema Mungu wetu siku zote anatupa yaliyo mema. Anasema kwamba so wewe ndo mtu ambaye unafuatia tutakaye celebrate together. Sasa Kevin Swax akaja akasema pray for it, on it, over it, through it. Huyu akaja akasema pia kwamba kiukweli Valentine Day yangu ilikuwa ni terrible kwa sababu nilimtumia mama gift lakini huu mwaka nimekuwa jobless na hata sijui akasema kwamba Valentine yangu ilikuwa terrible cause nimekuwa mara zote nikimtumia mama yangu gift, lakini huu mwaka I'm jobless na sijamtumia chochote. So anasema kiukweli kwangu ilikuwa ni ya maumivu makubwa. Sasa Kevin Swax akaja akasema kwamba just keep going, it will work out. Anasema kwamba mwaka unaokuja utafanya makubwa zaidi kuliko mwaka uliopita. Anasema trust yourself and trust me. So huyo ni Kevin Swax amempa moyo huyu jamaa ambaye amesema Valentine Day kwake ilikuwa ni mbaya cause siku zote amekuwa akimtumia mama yake zawadi za hapa na pale, lakini mwaka huu jamani, jobless hajamtumia mama yake zawadi.